Jengo letu hapa, picha iliyoko hapa, na kila sakafu ina square mita za mraba 2004. Lakini sakafu ya chini ni sakafu ambayo ni kwa ajili ya wagonjwa kufika na kupata huduma na kuondoka. Lakini zile huduma ambazo nilizisema ambazo zilikuwa ni maboresho ni huduma ambazo zipo katika eneo hili. Upimaji wa CT scan, upimaji wote ambao unafanyika ni hapa pamoja na x-ray. Hizi ilikuwa ndio huduma ambazo ziliongezwa ili kuweza kuboresha zaidi. Kwa hiyo katika eneo la chini ni eneo ambalo kuna vyumba vya madaktari, lakini pamoja na hivyo kuna pharmacy. Lakini floor ya kwanza imetengwa maalum kwa ajili ya watoto, ambako upande huu kuna vyumba 36 na upande huu kuna vyumba 25. Lakini pia kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya watoto ambao wana magonjwa ambayo yanafanana na kansa. Katika floor hii kuna ICU ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya wagonjwa watoto ambao watakuwa wanahitaji uangalifu kwa karibu. Kwa hiyo eneo lote hili la sakafu ya kwanza ni eneo ambalo ni maalum kwa ajili ya watoto. Baada ya sakafu ya kwanza, sakafu inayofuatia ni maalum kwa ajili ya kina mama, ambayo kuna vyumba ambavyo vimetengwa kwa ajili hiyo, lakini kwa kutambua kwamba ni mahali ambako pia wanakuja kwa ajili ya kujifungua, kuna theater mbili katika sakafu ya kwanza, lakini pia kuna ICU mahali ambako watakuwa katika uangalifu kama kutakuwa na uhitaji huo. Kwa hiyo floor ya ambayo inafuatia juu ya watoto ni akina mama, na sakafu ya juu kabisa ni sakafu ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya VIP. Itakuwa ni maalum kwa ajili ya kulipia na imetengenezwa hivyo, lakini pia huku kuna theater mbili. Kwa hiyo kwa ujumla wake hii ndio hospitali ya Mawenzi, eneo la mama na mtoto katika ujenzi ambao unaendelea ambao tuko 70%. Lakini kwa ridhaa yako, kwa sababu kuna mpango kabambe wa hospitali, na mpango huu kabambe ni kwa ajili ya kuendelea kuboresha huduma za afya. Naomba nikupitishe tu kwamba haya majengo yenye rangi ya kijani ni majengo yaliyopo sasa hivi. Jengo ambalo Mheshimiwa Rais utaenda kulifungua ni hili hapa kwenye picha. Jengo hili ambalo ni maalum kwa ajili ya mama na watoto, litakapokamilika, fedha zikipatikana, nia ni kuvunja mahali ambapo sasa hivi mama na mtoto panatumika ili kuweza kujenga jengo kubwa zaidi ambalo litakuwa na operation theater 7. Sasa hivi kuna operation theater ambayo ni ndogo, kwa hiyo nia ni kujenga operation theater kubwa ambayo kutakuwa na kina mama cheza, kutakuwa na macho, lakini pamoja na viungo vya bandia. Kwa hiyo hii ni fezi nyingine ambayo sasa hivi michoro inaandaliwa na gharama. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.